Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, Bwana wetu Yesu Kristu anawaasa wafuasi wake na tuasa na sisi pia kwamba ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tumezoea katika sala kwamba ni maombi, tunaenda kwenye maombi, tunaomba, tunaomba, lakini Yesu anatupa ufafanuzi zaidi kwamba sio tu tunaomba basi tunaishia hapo. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo pamoja na kuomba tusikae tu kwamba tumeomba, bali tutafute pia. Lakini licha ya kutafuta tubishe. Unapobisha usibishe mara moja, unaendelea kubisha kubisha mpaka utakapopata. Na anatoa mfano wa wazazi wanavyokuwa wema kwa watoto wao, kwamba ni nani mtoto wake akimpa mkate atampa jiwe, au akimwomba yai atampa nge? Maana yake kwa watoto wetu tunatenda yaliyo mema. Vivyo hivyo na sisi tu watoto wa Mungu tutarajie kupata mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye ametuumba, anatupenda, anatulinda na anatutegemeza. Kwa hiyo basi tunaposali au tunapoomba tusiishie tu kuomba ikaishia hapo. Sali, omba, lakini licha ya kuomba tafuta, licha ya kutafuta bisha, utapata kile unachokihitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maombi yetu yasiishie tu katika sala ya maombi tu, hapana. Tufanye kazi, tutafute, tubishe hodi tunapotafuta, tusichoke. Mwishowe hatimaye Mwenyezi Mungu atujalia kile tunachokitaka kutoka kwake. Na anatolea mfano wa wazazi wanavyowatendea watoto wao. Kwa hiyo na sisi tuwe tayari, tuamini kwamba tunapata kutoka kwa Mungu ambaye ni mzazi wetu, kama vile tunavyowatendea vyema watoto wetu na yeye anatutendea vyema vivyo hivyo. Kwa hiyo kuomba kwetu kusiishie tu kuomba kwenye sala, bali nasi tutafute, tubishe hodi, tutende matendo mema. Kwa hiyo sala yetu isiishie tu kwamba tumeomba basi inatosha, hapana. Tutende pia matendo mema ya kusindikiza hiyo sala yetu, au tutafute kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba tusiombe tu imeishia hapo, bali tujishughulishe. Ombeni, tafuteni, bisheni. Hayo matatu yakienda pamoja, tunaweza kupata yale tunayohitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu wala tusikate tamaa. Yeye ni mwema, yeye ni mwenye upendo, anatupenda. Basi tuendelee kumkimbilia, tuendelee kumwamini, tuendelee kumlilia pale tunapokuwa na shida, naye atatujalia kadiri tunavyohitaji.